Sayansi hii ni endelevu, ndio litakuwa somo la kudumu mbinguni, na hatutafika mwisho. Na Mama White anasema baada ya kujifunza mbele ya Kristo tutafika vilele vya juu sana, alafu tukifikiri tunafahamu vitakuja vilele vipya. Itakuwa kama tunaanza na milele na milele tutajifunza sayansi ya ukombozi. Kwa hiyo mtu anapotaka kumjua Mungu lazima umjue katika muktadha wa mpango wa ukombozi. Nje ya mpango wa ukombozi hakuna mwanadamu anayemjua Mungu hata katone. Na Biblia ina mpangilio mzuri, na naamini ya kwamba katika siku ya leo wasomaji wawili watapewa mic, kwa sababu tutadadavua kidogo kidogo, lakini kwa hakika. Kwa hiyo sayansi ya matukio ya mpango wa ukombozi yanayomzunguka Bwana wetu Yesu Kristo na namna alivyotukomboa hayawezi kuzungumzwa bila kusema habari za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapoanza kujifunza juu ya Mungu, yako mambo ya msingi kabisa ya kuzingatia. Kwanza kabisa, ondoa kiburi. Vua viatu vyako. Ndivyo alivyoambiwa Musa, ndivyo alivyoambiwa Yoshua. Kile kichaka kilichokuwa kinaungua, Musa alikuwa anachunga kondoo pale mara kwa mara. Lakini kitendo cha kuwepo Mungu, na Biblia inasema alikuwa ameshaona kwamba panaungua, lakini kilichomshangaza kinaungua bila kuteketea. Akasema, sasa nitageuka niyaone maono haya on the same magnitude. Na Biblia inasema, na Bwana akasema, sasa nitakutuma. Na alipogeuka ndipo Bwana akamwambia, toa ya kwanza, toa viatu. Ilikuwa ni literally atoe kabisa viatu vya miguu. Leo haiwezi kuwa literally. Leo tunavua kujikweza, kiburi, ufahamu. Wanafalsafa tunasema unakwenda ukiwa tabula rasa. Tabula rasa maanake huna kitu ili yeye akujaze kitu. Hapo unakwenda kumfahamu kidogo tu, tena kwa kupapasa papasa. Sio kwamba eti tunakwenda kuwa na ujuzi wa kutosha, la. Tunakwenda kuwa na ujuzi wa kutosha kuokolewa. Kwa hiyo mara nyingi tunatumia falsafa za dunia hii kutaka kumjua Mungu kwenye mind ambayo tayari imeoza. Tunataka kumjua Mungu kwenye mind iliyo na mgogoro. Unajua, unapokwenda namna hiyo unatoka mtupu kabisa. Ndio maana tunashuhudia vurugu nyingi. Simple statement, Yesu anasema tu, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Step namba 1. Namba 2, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kwa sababu tunaingia na mind iliyokwisha haribika, unaanza kuhoji, mbona Petro alibatizwa kwa jina la Yesu? Kwa hiyo Petro ndio Yesu. Yaani akili ya kawaida kwamba mwokozi wako ni Yesu, sio Petro. Mwenye misheni amesema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo ndio mwenye utume. Sema mbona Petro amesema? Yaani baba yako aliyekuzaa na mama yako, mama yako anakuambia huyo ndiye baba yako. Nasema mbona shangazi anasema sie? Lakini mbovu kabisa. Shangazi ndiye aliyekuzaa. Katika mambo ya ndoa, hata wote tulio hapa, wanaume wote tulio hapa, hatujui kama watoto tulio nao nyumbani ni wa kwetu. Hiyo sisi hatujui wanaume. Ila wamama wote wanajua kwamba haka nika hapa au sio hapa. Na hata wamama unaona mama mwenzao wanapojifungua kama walikuwa na mashaka mashaka, wanakuja na kasherehe sherehe, wanaangalia kucha, wanaangalia nini, wanaangalia vitu vingi, alafu wanatazamana, wanajua sio hapa. Na aliyekazaa naye anawatazama kiaina kwamba nisaidieni, sio hapa, mmeshagundua sasa mnafanyaje? Wanaanza kako kama yani kucha kama za mjomba wake. Yaani hata kichwa kimekaa kama cha babu. Babu anayetajwa alishakufa na umjui. Hapo wamama huko kwenye sayansi ya kurekebisha ndoa ili isiharibike. Wewe mama yako amekuambia huyu ndiye baba yako, unahoji kwamba shangazi mbona alisema kinyume? Hapa ndio penye mgogoro. Kwa mara nyingi tunapokwenda kumjua yeye aliyetuumba, hasa hatuendi kutafuta ufahamu wa kutosha, tunakwenda tu kutafuta kilichofunuliwa kidogo cha kutupa wokovu. Ndio maana unaweza ukaona mtu anachemka na jambo ambalo hata Mungu hakuwahi kusema. Chemka. Kwa sababu hiyo maandiko yako clear. Mwenye kanisa, labda nianzie hapo. Mwenye kanisa 16 Mathayo 16 Mathayo. Nimeshasema watu fulani wawe na maiki kwa sababu tunakwenda kwa umakini sana. 16, naamini umefika.
Naam.
Fungu lile la 18.
18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Naam. Hilo kanisa, yani ninachotaka hapo uende nacho, anasema juu ya mwamba huu nitafanyaje?
Nitalijenga kanisa langu,
Possessive pronoun. Nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kanisa ni la kwake.
wala milango ya kuzimu.
Wewe mimi nimeshamaliza hoja. Kanisa ni la kwake. Hiyo ndio step ya kwanza kabisa. Kwa hiyo mimi kama mchungaji kwa asili nachunga kanisa lake. Sichungi langu, ni la kwake, ni wakili tu. Na kwa hiyo lazima kuwe na mfereji kutoka kwa mwenye kanisa. Nijifunze kumsikiliza, na tumefundishwa hapa kwa maombi, kwa kujitoa, ili niwe na connection na mwenye kanisa. Na kwa sababu ni la kwake, hata kitabu utasimama mno. Kaa 13 fungu la 8 Ufunuo, tuone kile kitabu sifa kilichopewa. Naweza tu nikatamka, lakini nataka tusome leo. 13 Ufunuo fungu la 8, soma.
Aya 8 inasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Naam. Asante sana. Kitabu cha uzima cha mwana kondoo, bado ni possessive.
Kondoo.
Kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa Kwa hiyo mwenye kitabu ni mwana kondoo, kanisa ni la mwana kondoo. Sasa makarani mlio hapa, Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnafanya tu kwa niaba ya mwenye kanisa, usilete ujuzi zaidi ya maelekezo yake. Ndio maana sisi wachungaji unaweza kutuita kufuta mshiriki, tukakwambia bado kwanza ngoja nichunguze, kwa sababu kuna uwezekano wa kuendesha baraza la kumfuta mtu ambaye bado yuko kwenye kitabu cha mbinguni, alafu ukafanya zoezi la kumrejesha, kumbe bado yumo. Kama umenielewa? Yaani ulimfuta kwa kumuonea na jina bado limo, na ukaenda kumrejesha mtu ambaye jina limo, wewe unayekwenda kumrejesha halimo, ila kwenye vya kanisa limo. Sio hivyo tu, hata kuliandika mle jina, kuliandika. Ingawa makarani mnafanya uandishi, lakini yupo mwenye kitabu anayeandika. Kutoka 32:32. Kutoka 32:32. Musa anamwambiaje Mungu baada ya Israeli kukosa, na yeye sasa anakwenda kwa Mungu? Mazungumzo yao yakoje?
Anasema, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika.
Naam. Aha. Katika kitabu chako. Kumbe kitabu, nani mwandishi? Soma tu Biblia. Nani mwandishi? Atumie malaika, atumie nani? Yaani issue hapa mbinguni sasa tukiwa more theological, sidhani kama mbingu inahitaji vitabu. Vitabu ni kwa faida yako na faida yangu. Rekodi. Lugha rahisi tu ni kwamba rekodi, rafiki yangu Pastor Mwakaswese, rekodi ya mbinguni mwandishi ni mwenye kanisa na ni ya kwake. Sasa ukiwa na flow, kitabu no, kanisa ni lake, kitabu ni chake, mwandishi ni yeye. Nani sasa anaondoa majina? Ingawa huku tunafanya kazi hiyo. Ndio maana Roho Mtakatifu alimwambia Petro, wale aliowatuma Kornelio nimewatuma mimi. Alikuwa tu anafanya kwa niaba. Fungu la 33, nani anaondoa majina? Kutoka 32:33.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
mtu yeyote aliyenitenda dhambi,
mtu yoyote aliyenitenda dhambi, mtu yoyote aliyenitenda dhambi,
ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
Kitabu changu nitamfuta kwenye kitabu changu. Sasa nani anawafuta? Technically nani anawafuta? Aliyewaandika. Kwa hiyo sasa tufanyeje wachungaji wenzangu tunapofanya maana issue ni urejeshaji, malezi, urejeshwaji. Wakati fulani huwa tunaonea, namuondoa mtu ushirika ambaye hastahili, alafu naanza kuhangaika kumrejesha, alikata tamaa. Unaweza ukaondoa mtu kanisani lakini jina limo bado kwenye kitabu, na ukafanya mkakati wa kumrejesha, kumbe unayetakiwa kurejeshwa ni wewe. It seems to be ambiguous. Ndio maana mchungaji ukiwekewa mikono hutaki kukimbia kimbia ovyo kufanya mambo na maamuzi ya kanisa. Lazima ujiridhishe kwamba kila kitu kiko ndani ya kanuni ya kanisa na kuna utaratibu. Kama kimeshindikana ukielewi, unakwenda conference kupata mashauri ya wazee.
Na wengi hampendi kufanya hivyo, unaenda kupata mashauri. Na kuna wakati roho ya unabii nasema ukiona kwamba Mathayo 18 haikufuatwa, kuna mchanganyiko mwingi, unaacha kesi. Sije kafanya makosa, jina likawa mbinguni, wewe umeliondoa, alafu kalifanyia mkakati wa kulirejesha ambalo bado limo. Sasa kama uliliondoa na Mungu anaona una full knowledge, ulikuwa unajua ukweli, hivi nani ameondolewa kiuhalisia? Ni wewe, ni yeye? Hapa ndipo panahitaji kuendesha kanisa kwa kufata kanuni na miongozo tuliyopewa ili kanisa litulie. Na mshiriki, na wewe usichemke tu, nachemka na ya kwako. Nataka kuvuka mipaka yote, unachemka tu unavyotaka. Full power, sema hey, tumeambiwa kazi wataimaliza walei. Wataimaliza walei sawa, lakini kwa utaratibu. Mungu ana kanuni. Kwa hiyo ukitaka kujifunza juu ya mwenye kanisa na wewe uko ndani ya kanisa, lazima utambue kanuni kuu zinazotawala. Na Biblia itatumika kumfunua. Nataka ninukuu maneno ya Nabii Ellen White katika kitabu cha Christian Education kurasa wa 37 aya 4. Anasema, the Bible is the most comprehensive and the most instructive history which man possess. It came fresh from the fountain of eternal truth, and the divine hand has preserved its purity through all ages. Its bright rays shine into far distant past, where human research seeks vainly to penetrate. Angalia andiko lilivyo. Biblia ndicho kitabu chenye historia ya kina na chenye kufundisha zaidi ambacho wanadamu wanacho. Ilikuja ikiwa safi toka katika chemichemi za ukweli wa milele, na mkono wa kiungu umehifadhi usafi wake kwa vizazi vyote. Miali yake angavu ungaza katika nyakati za mbali sana, ambapo utafiti wa mwanadamu utafuta kupenya bila mafanikio. Hiyo ndio Biblia. Na ndio maana ukitaka kumjua Mungu, Biblia. Sasa wamekuja watumbuiza nyoka siku hizi, asema hilo ni redactor, halikuwepo hilo. Hey, ndugu, hata ungejifunza elimu ya namna gani, hii Biblia bado ndicho kitabu bora kuliko vitabu vyote. Kuna kingine. Na hii ndiyo inayopima kila kitabu, mpaka inapima na roho ya unabii. Mama White ameandika mambo mengi mazuri, lakini kipimo chake ni hiki. Kwa hiyo Mama White apimi Biblia, Biblia inampima yeye. The Bible, the most comprehensive, the most instructive history which men possess. Maneno mazito kabisa. Na anasema it came fresh from the fountain of eternal truth. Yani katika chimbuko la ukweli wa milele ndiko Biblia inatoka. Christian Education ukurasa wa 37 aya ya 4. Kwa hiyo lazima uwe na mipaka. Ukikosea mipaka Utachemka kama wengine wanavyochemka. Moja, tunakomea pale ufunuo wa Biblia unapokomea. 29:29 Kumbukumbu. Unapotaka kujua juu ya Mungu, mipaka yako ni pale ufunuo wa Biblia unapokomea. Don't go beyond. Maana beyond is not revealed. There are boundaries which we need to observe. Soma.
Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Naam. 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 Kwa hiyo chochote unachotaka kujua utakomea anapokomea Mungu. Ayubu 11:7. Tunakomea Mungu alipokomea. Usiende beyond. Ndio maana mumeanza sasa hivi na mwaka 2031.
11:7 Ayubu
Kwa sababu ya michanganyiko uliobeba. Umebeba mambo mengi na hutaki kuwa mwangalifu wa unabebaje. Sio kama kichaa bwana. Kichaa ndiye anafika hapa anaokota visivyofaa na pale na pale na pale na pale. Siku hizi wengine mmegeuza internet kuwa ndiye Mungu. Yaani ukisha download internet kwamba yani nime download hata kwenye internet. Uliambiwa internet ni Biblia. Internet ina kila kitu, mpaka picha za uchi na kila kitu. Mbona hizo uchukui? Kwenye encyclopedia anasema hayo ni mawazo bado. The Bible is intact. 11:7 Ayubu.
anasema, je, wewe waweza kuvumbua ukuu wa Mungu?
Naam. Wewe waweza kuufuma ukuu wa Mungu?
Waweza kufikiria upeo wa huyo Mwenyezi?
Waweza kuufikia upeo wa Mungu Mwenyezi? Endelea.
8.
Naam.
Ni juu mno kama mbingu, kama mbingu.
Ni juu mno. Ni juu.
Waweza kufanya nini wewe?
Waweza kufanya nini wewe?
Ni wenye kina kuliko kuzimuni. Waweza kujua nini wewe?
Waweza kujua nini wewe? Kwa hiyo komea alipokomea kwenye mafunuo. The Bible. Biblia imeshakuonya kwamba wewe huna cha kufanya, tembea kwenye mafunuo aliyofunua. Waweza kuvumbua nini? Waweza kuvumbua ukuu wake? Waweza kufikia upeo wa huyo Mwenyezi? La, ni juu mno kama mbingu. Waweza kufanya nini wewe? Ni wenye kina kuliko kuzimuni. Waweza kujua nini wewe? Hata cheo chake katika fungu la 9. Soma fungu la 9.
9. Cheo chake ni kirefu kuliko dunia, ni kipana zaidi ya bahari. Yeye
Tosha tu, hata ukifanyaje. Yani cheo kinazidi ukubwa wa dunia. Na wewe umezaliwa hapa Morogoro, umekulia Morogoro, umeoa Morogoro, yani hata Kagera ninakozaliwa hujawahi kufika. Halafu na kelele nyingi. Sikiliza, mtu mwaminifu anakomea Mungu alipokomea. Kwa sababu hata alipokomea mafunuo hayo yana kina mno. Too deep. Kanuni nyingine ambayo lazima uijue unapokwenda kujifunza juu ya Mungu, unasikiliza toka kwake aliyekabidhiwa mamlaka ya kutufunulia haya mambo magumu.
Huyo ndiye tunasikiliza. 11 Mathayo. 11 Mathayo. Soma fungu la 27.
27 anasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu,
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu.
wala hakuna ajuae mwana, wala hakuna amjuae mwana
Soma vizuri. Hakuna amjuae mwana ila Baba.
ila Baba, wala hakuna amjuae Baba
Hakuna amjuae Baba ila mwana
ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda
kumfunulia.
kumfunulia.
Kwa hiyo kumbe hiyo imeshasema hakuna. Sasa kama unataka kujua mpaka upokee mafunuo, yaani kile kilichofunuliwa ndio boundary. Mji kasoro bahari. Hapa nazungumza na watu wa mji kasoro bahari, nazungumza na watu wa bahari wanaotoka Dar es Salaam, wanaotoka Morogoro, wanaotoka Pwani, kutoka Zanzibar. Katika fahamu watu wanaotoka Dar es Salaam, najua mnanisikia, mnaotoka Dar es Salaam huwa mnafikiri mna knowledge kubwa mno, nakwambia hakuna. Tembea na hilo knowledge anayo Yesu. Wewe waweza kupossess knowledge ikiwa atakufunulia. Utatembea kwenye mafunuo yake. Ukitembea kwenye mafunuo yake tayari unakuwa na knowledge sawa na aliyo nayo. Kwa sababu knowledge haina uhusiano na unapokaa, environment. Kwa sababu unakaa kwenye jiji kubwa na huyu anatoka kijijini kule Kigoma kwa Kalimanzira na Migebuka, unafikiri hana. Kama yuko miguuni mwa Yesu, he must possess the higher knowledge than what you have. Na ndio maana kuna kuwa na fikra za kiwasiwasi kwa sababu ya environment unaojikuta upo. Hapa sio swala la internet, is what the Bible says. Full stop. Mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba sasa ukikaza namna hii hatutakuita. Nisema don't call me. I don't need it. Nafikiri naweza nikaenda kushoto na kulia sehemu ambayo Bwana amefunua tayari, eti nikufurahishe wewe wapi na wapi. Wewe usiponiita wataniita wengine. Hata sasa hivi hapa na mahubiri kule Kenya, naenda kwenye internet utakuta matangazo. Kwa hiyo nikitoka hapa nachemka. Sasa wewe hujaniita, kule wameshaniita. Sasa kule ni pakubwa, ni pakubwa na uchumi wake uko juu kuliko Tanzania. Kwa hiyo ni kama nimeitwa sehemu kubwa kuliko Tanzania. Kumbe issue sio hiyo ya kuitwa, issue ni kusema ukweli kwa usahihi kama ulivyo katika Kristo Yesu. Na ndio maana wawezeshaji wote hapa wanashughulika na mulei, wanashughulika na mchungaji, wanashughulika na nafsi zao ili tuwe miguuni mwa Kristo. That is our survival. Kuna survival zaidi ya hapo. Na tukiwa watiifu, wanyenyekevu chini ya miguu yake, it doesn't matter where we are, Mungu atatukubali. Tunapotuma mlei, tunamtuma sehemu ngumu akafanye kazi ngumu kwa Roho wa Bwana. Sikiliza, nitakupa mfano. Yesu amesema hakuna amjuae Baba ila Mwana, na hakuna amjuae Mwana ila Baba, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Sasa mfano wake ni upi? Mathayo 16. Angalia fungu la 15. Kuna tukio hapo. Angalia fungu la 15, 16, 15.
15 anasema, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Anawauliza, maana aliwaambia watu wanasemaje, wakasema. Sasa anasema nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro akajibuje? Fungu la 16.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo,
Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye juu, aliye hai.
Angalia majibu. Jibu hili liko sawa kabisa. Ina maana Petro ana mafunuo, lakini Yesu amesema hakuna amjuae mwana ila Baba, na hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo kama unataka kumjua Baba, mwana atafunua. Kama unataka kumjua mwana, Baba atafunua. Soma fungu la 17. Majibu sahihi Petro aliyatoa wapi kulingana na Yesu?
17. Yesu akajibu
Yesu akajibu akamwambia,
akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona,
heri wewe Simoni mwana wa Yohana,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili,
ubinadamu wako, mwili na damu havikukufunulia neno hili,
bali Baba yangu
bali Baba yangu aliye mbinguni.
aliye mbinguni.
Haleluya. Imetimia kwamba ili Petro awe na mafunuo na jibu sahihi juu ya mwana, ilibidi Baba afanyeje? Afunue. Maana hakuna amjuae Baba ila mwana, na hakuna amjuae mwana ila Baba. Sasa swali lilikuwa, mimi nyinyi mnaniitaje? Mafunuo juu ya mwana yatatoka kwa Baba. Na Yesu anamwambia sio mwili na damu vilivyokufunulia, ni Baba yangu aliye mbinguni ndiye amekufunulia neno hili. Sasa kama ni hivyo, kujisifu kunatoka wapi? Kwa hiyo boundary, tunatembea katika yale yaliyofunuliwa. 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 Ndio tunatembea. Boundary nyingine. Nyingine. Maana nimesema tutasikiliza toka kwake aliyekabidhiwa mamlaka ya kutufunulia. Na hapa tumeona Yesu anamtambulisha Baba kwamba ndiye amefunua. Sasa ni zamu ya Baba kumtambulisha Mwana ili Mwana awe custodian wa kufunua siri za mbinguni. 17 Mathayo, anza kusoma fungu la kwanza.
Anasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani.
Naam. Toa Petro, Yakobo,
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Tulia kidogo. Unajua nini kilitokea? Yesu akamchukua, akawachukua hao watatu hawa. Hawa watatu walikuwa na mgogoro sana. Unajua katika mambo ya education, Christian education, mtoto mwenye mtindikio wa akili ndio unatembea naye karibu mno ili uendelee kumfundisha. Kwa hiyo hawa upendeleo wao moja, walikuwa na mgogoro. Petro alikuwa wa kawaida, kiherehere sana. Alafu Yohana na ndugu yake Yakobo nao ni mgogoro mkubwa. Harara iko pale pale mpaka wanazuia watu wengine kuhubiri. Sasa ili kuwanusuru hawa wana wawili wa ngurumo hawa, ikabidi awalete katika inner circle wajifunze kwake. Sasa Petro ametoa majibu, na sasa Yesu Anakwenda naye mlimani. Hawa watatu hawa. Alafu anasema sura yake ikabadilika na nguo zake zikabadilika kwa daraja la kama jua. Sasa tuzungumze tu Kikristo. Hivi akiwa kama jua, yani hilo jua hilo likishuka tu hapa, tuna uwezo wa kulitazama? Maana yake kilichotokea kilikuwa kinazidi akili ya Petro, Yakobo na Yohana. Ndio maana yake. Na kulitokea nini? Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Na Yohana 1:14 inasema naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu neno huyu aliyekuwa Mungu akafanyika mwanadamu, ndiye amepanda nao mlimani akiwa amevaa ubinadamu, na wageni wake wanatoka kwa Baba, wanakuja na utukufu wa Baba, ni Eliya na Musa. Kwa hiyo ili utukufu wa Mungu ukutane na utukufu wa Mungu, ule uungu wa Yesu, ule uungu wa Yesu uliofunikwa na ubinadamu ukafurash, ukatoka nje ili kukutana na uungu mwingine. Ukafurash. Ni kama jua. Alafu Mungu hakuruhusu waendelee, waliona machache tu, wakazimia kama wafu. Hawa nao wakafanya mazungumzo. Walipofika mwisho, ndipo sasa Petro na Yakobo na Yohana, ule utukufu sasa naondoka, ndipo wakatoka usingizini. Wanaona kuna Elia, kuna Musa na Yesu kwenye mazungumzo. Mungu kwa huruma sana akafanya kifuatacho. Moja, akawafunika na lile wingu alilomfunika nalo Musa. Akawafunika. Soma fungu la 5. Anasemaje?
Aya ya 5. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama.
Tazama, likawatia uvuli. Tulia kidogo. Likawatia uvuli ili ukuu na utukufu wa Mungu usiwafikie, waweze kuishi. Akawatia uvuli kwa sababu huyu Yesu saa hiyo the divinity flashed outside to meet the divine. To be able to speak to the divine, you must be divine also in that state. Divine to the divine. Hayo maono hawa hawawezi kuyaeleza kwa kina. Ukisoma Desire of Ages, Mama White anasema ule utukufu ukatoka ndani wa Yesu, akawa kitu kingine kabisa. The Mount of Transfiguration, akawa kitu kingine kabisa. Alafu walipoamka Bwana ili awasaidie waone yale yanayotakiwa tu kutuokoa, akawatia uvuli. Alipowatia uvuli, sasa Hawako direct contact na Mungu, wamefunikwa ili waishi. Bwana akawaambiaje? Maliza fungu.
Sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu
Ndiyo. Ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
mpendwa wangu ninayependezwa naye,
ninayependezwa naye, msikieni yeye.
msikieni yeye.
Msikieni. Angalia kauli ya Mungu, kauli ya Baba, huyu ndiye wa kusikilizwa. Kwa hiyo tuanze kujibu maswali sasa. Je, tubatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Msikieni yeye. Tunakwenda kwake. Unasema tubatizeje mwenye kanisa? Mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na wale wanaosema kwa jina la Yesu, achaneni nao, msikieni yeye. Wamebeba matango mwitu bila kujua. Sikieni yeye. Petro anaeleza ukuu huo alichokiona siku hiyo. Nenda Petro wa pili, ile sura ya kwanza. Hapa tunakaza maarifa. Kinachosumbua kanisa la sasa, kwanza usomaji wa Biblia wa ovyo ovyo, hauna mfumo. Nilimpenda sana, alikuwa ni Pastor Machaga ni nani aliyesema Biblia isomwe kwa nidhamu. Hata sijui kama ni katibu wetu, lakini basi kuwe na mpango. Mtu asiyesoma Biblia, mchungaji asiyesoma Biblia, mchungaji tuzungumze tu, kama usomi Biblia umeshafilisika tayari. Come back to the Bible. Ukienda kuhubiri, soma kwanza Biblia, sura unayotaka kuisoma isome mara 4, mara 5, mara 6, mara 7. William Miller alisoma eneo moja, Danieli 14, ule unabii mrefu ule, miaka 13. Kuna aliyekwisha soma fungu moja hapa miaka 13? Hata mimi sijawahi. Alipomaliza ile miaka 13 anasomaga nini kilitokea? Akasikia sauti namwambia, go and tell it to the world. Go and tell it to the world. Go and tell it to the world. The need, the importance of reading the Bible critically. And yesterday you have another facilitator who said, buy the serious Bible. Serious Bible. Serious Bible ni Biblia iliyosheheni na tafsiri nzuri zaidi. Sasa tumezoea kuambia washiriki, haina fungu kwenye ile maandiko ya awali hayakuwepo. Kisha maliza kusema hivyo, hiyo Biblia inaaminika. Ndio maana kuna mambo ya kubaki nayo na mambo ya kusema. Serious Bible. Katika haya maandiko nataka kusonga mbele. Yesu anajifunua, jifunua kwa hawa, alafu naambiwa kamsikilize. Petro wa pili sura ya kwanza, anza kusoma fungu la 16. Ndiyo maana ya maneno hayo huwa yanaanza hivyo.
16.
Naam.
Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu,
Kwa werevu.
tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona
Wenyewe.
wenyewe ukuu wake.
Hizo sio hadithi. Endelea.
Maana
Maana
Alipata kwa Mungu Baba
Alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu
heshima na utukufu hapo alipoletewa
hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu.
sauti iliyotoka katika utukufu mkuu. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Haleluya. Yaani hayo mafungu ambayo huwa mnayasoma yanasema hata kufuata hadithi, yanatokana na kwamba on that day Mungu alifunua ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kina. Petro na Yohana na Yakobo, they were eyewitness, walikuwa ni mashahidi, walikuwa ni maritulia, wanaona, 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 hawaambiwi. Na fainali ya yote wakaambiwa na Baba mwenyewe, this is my beloved son, huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye. Do that, do what I command you, msikilizeni yeye. Kwa hiyo kama kuna hoja ngumu, mtu anataka abatize na kuna mtu anamsumbua, sijui kwa jina la Yesu, sijui kwa nini, sikiliza maneno ya Yesu, mwenye kanisa, mwenye kitabu, mwenye kuunda majina, mwenye kuweka majina, huyo ambaye anamjua Baba, ambaye Baba amemfunua, atakwambia tunaenda ukabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi pumba zingine achana nazo. Najua utakasirika. Inawezekana ukaa kwenye kiambaza huko hapa mjini, mji kasoro bahari, ukawa hapa kwa kwenye kiambaza sasa kwenye runinga yako nasema sasa nasema nini? Nasema toka, ulishapotea, rudi haraka. Sina kushoto wala kulia, kimbia wewe na wanao na mkeo na wote waliokufuata. Run faster, maana kanafasi kapo kadogo. Na kama ulikuwa mlei una mashaka maeneo hayo, huwa hatuulizi mwingine, tumeshaambiwa na Baba, muulizeni, msikilizeni yeye. Moja, kanisa ni lake, nalijenga kanisa langu. Mbili, kitabu ni cha kwake, cha mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za dunia. Tatu, anaingiza majina precisely. Nne, ana mamlaka ya kuyatoa. Msikilizeni yeye. Ndio maana mpaka tunafika Jumamosi, kwa neema ya Mungu kitakuwa kimeeleweka. Eneo hili limechezewa mno na limetuzalia makundi yasiyokuwa na maana, na vyuo vikuu vina athari. Athari ya vyuo vikuu, wale machaplain mlio hapa, poleni sana. Maana sasa hivi mnachunga wanafunzi waliokwisha changanyikiwa. Mungu wao na Biblia yao ni mtandao. Rudisha watu kwenye Biblia. Huyo Yesu ambaye tuliambiwa tumsikilize, yeye alipotaka kuondoka, kanisa hakuliacha hewani. Alisema dhahiri, sitawaacha yatima. Alisema dhahiri, nitamwomba Baba atawapatia msaidizi mwingine. Alitukabidhi wa kusikiliza. Hawa wanafunzi walikuwa wanamsikiliza. Sasa naondoka physically hawatamuona. Akawaambia na wakabidhi. Yohana 16:12. Yohana 16:12. Hapa tunakabidhiwa.
12. 12 anasema, hata bado nikali nayo mengi ya kuwaambia,
Naam. Nina mengi ambayo natakiwa niseme muyasikilize.
lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Lakini sasa hivi ninavyoona mnaenda mpaka mnakaribia kunila nyama. Ninawaambia juu ya mkate mnaanza kugeuka geuka, nakomea hapa kwa sasa. Nitafanyaje? 13.
13.
Naam.
Lakini yeye atakapokuja,
Lakini yeye atakapokuja.
huyo Roho wa kweli
Hebu sikiliza, kama Roho Mtakatifu ni upepo, hebu tuandike Biblia upya hapo. Kama Roho Mtakatifu ni upepo, inatakiwa useme lakini, sio yeye. Utakapokuja huo. Ila Biblia iko makini. Yesu alisema kwa umaridadi sana, lakini yeye atakapokuja. Kwa hiyo yeye is a person, is a personality, he has a personality. Yeye ana nafsi, yeye ni nafsi, yeye ni nafsi. Atakapokuja atafanya nini?
kuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Kwa maana
Kwa maana
hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
atanena kwa shauri lake mwenyewe.
lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo
Naam, atayanena yale yanayokuja, atawapasha habari.
atawapasha habari yake.
Endelea.
Yeye atanitukuza mimi,
Atanitukuza mimi kwa kuwa
kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Na yaliyo yako wewe yako umeyatoa wapi? Endelea.
Na yote alionayo Baba
Na yote aliyo nayo Baba ni yangu.
ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Kwa hiyo Amina. Kwa maneno mengine, alionayo Baba yote ni ya Mwana, na yote alionayo Mwana amempa Roho atupashe nini? Habari. Atafanya collection kwa yaliyopita, atafanya tena mafunuo kwa yajayo. Ndio maana Mama White anapotokea vile vitabu vyake na yale mafunuo na kazi zake zinaitwa roho ya unabii. Things to come will be revealed by the Holy Spirit. So what the Father possesses, they are also possessed by the Son. And what the Son possesses are delivery to the Holy Spirit. And what is delivered to the Holy Spirit is delivered unto us. From. Sasa anachokifanya shetani, Pastor Mwakasweswe, ni kutuondolea Roho Mtakatifu. Tubaki bila message. Void. Tabula rasa. Unarukaruka, mchungaji mzima unarukaruka. Mkiwabatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mbinguni hawaendi. Wewe utakutana nao. Nimekudondoshea bomu hilo. Mimi ni mdondosha mabomu, alafu nikimaliza kudondosha mabomu huyo narudi Musoma. Mabomu na yaacha hapa. Nimeshakudondoshea bomu, utakutana nao. Maana mwenye kitabu, mwenye kanisa, mwenye kitabu aingizaye majina na kutoa ndiye amesema watumishi wake wote katika zoezi la kuwafanya kwa wanafunzi wabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na mwenye kumtuma huyo mwana amesema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Na mwanaye amesema, naondoka, nina mengi, kuna yaliyosalia ambayo Baba anataka niyafanye, nami nitamtuma Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo mnapokwenda kubatiza, mbatize kwa jina la Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu, kwa sababu there are three principalities in heaven. Hatuwezi kukusikiliza wewe hata siku moja kama andiko limekuwa clear. Hii Mathayo ni unabii. Hiyo Mathayo 28 ni unabii. Hilo limezungumzwa kwa mamlaka. Akaja kwao akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni kayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba. Na ndio kilichotuleta hapa. Kwa hiyo wanaotakiwa kurejeshwa wako kwenye makanisa na wengine ambao wamesikiliza pepo wachafu, mkawarejeshe na usiumbe kwenye kuelewa Biblia. Zoezi zima, pointi nyingine, zoezi zima la mafunuo ya uungu litakuwa katika muktadha wa mpango wa ukombozi. Mtu mwingine akawa anasema Yesu is lesser, is not like the Father. Yani yeye uwezo wake, nguvu zake ni ndogo kidogo, sio kama za Baba. Halafu sio Mungu kwa asili, isipokuwa tu alikuwa ni mwanadamu aliyepandishwa daraja. Hayo mafundisho, where are you getting it from the Bible? Unataka kupotosha mchana mchana. Mfumo wa ufundishaji wa uungu ni katika muktadha wa mpango wa ukombozi. Timotheo wa kwanza sura ya 3 fungu la 16.
3:16 anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu,
Akaaminiwa katika ulimwengu,
akachukuliwa juu katika utukufu,
akachukuliwa juu katika utukufu.
katika utukufu.
Sasa angalia Biblia inavyokaa, iko vizuri tu plainly, yani iko plain kabisa. Anasema bila shaka hii siri ambayo ndio tunataka kuifanya hapa ni kuu. Huu utauwa, huu uungu, huu utakatifu kuu. Alafu angalia fungu nalo mstari anasema Mungu alidhihirishwa katika nini? Mwili. Huyo Mungu aliyedhihirishwa katika mwili sio mwingine, ni yule hapo mwanzo kulikuweko neno, neno naye alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. 14, naye neno akafanyika nini? Mwili, akadhihirishwa. Mungu amejifunua kwetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Akajulikana kuwa na haki, hakuonja dhambi wala hakutenda dhambi katika roho. Kaonekana na malaika, zoezi zima, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, na alipomaliza kazi akachukuliwa juu katika utukufu. Kwa hiyo yuko wapi sasa? Juu. Ndugu zangu, ndugu zangu, epuka kudanganywa. Wachungaji wenzangu, watumishi wenzangu, epuka kudanganywa na epuka kudanganyika. Hapa mpaka tumesoma hii Biblia yote tumesoma, mnisaidie. Unahitaji kuwa na shahada? Hayo mafungu yote tumesoma, unahitaji kuwa na shahada? Sema kwa mdomo. Unahitaji kuwa na shahada mbili? Unahitaji kuwa daktari? Wewe unachohitajika ni kuwa na Roho wa Mungu. Hiyo ndio stage namba 1. Ili kama una shahada mbili na shahada tatu, basi mafunuo yako yatakuwa makubwa kwa sababu elimu yako ni kubwa. Lakini stage ya kwanza lazima Roho Mtakatifu Awe ndani yako ili akutie kwenye kweli yote. Mpaka hapo umegundua nini? Ngoja nifanye summary. Baba alimtuma Mwana, Mwana akamtuma Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tumekwisha jifunza, amekutuma wewe na anatembea na wewe na anakaa ndani yako. Na wewe kwa mujibu wa Biblia unaitwa hekalu la Mungu. Hiyo ni fungu la kwanza. Fungu la pili nasema wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa nini Wakorinto 6:3 imetumia maneno haya interchangeably? Nyinyi ni hekalu la Mungu, miili yenu ni hekalu la Mungu. Alafu akasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Fungu jingine tofauti kabisa. Kwa nini amesema mara mbili? Amesema ili ujue wewe ni hekalu la Mungu na Mungu huyo aliye ndani yako ni Roho Mtakatifu. Ili kama una mashaka ujue huyo Mungu aliye ndani yako, anayekutuma, anayekusimamia, anayekutawala, aliyekuamrisha hata ukaja kwa mkutano ili utoke na nuru sahihi, ni Mungu Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Ukiniuliza mbona huwa kuna mahubiri kwamba ataondoka? Ataondoka kwa waasi, ili waasi jumla. Yesu atakaposema imekwisha, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, hahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuja kwako wewe ili uwe na mafuriko. Anaamaje kwako? Biblia imesema akae na nyinyi hata milele. Sasa wengine wanasema tukifika mbinguni yeye hatutamuona, tutamuona Baba na Mwana, biashara kuisha. Endelea kuwa kwenye mkutano huu, alafu utaona Biblia inavyokuwa makini kuziweka mada zake zisichanganyike. Kwa sababu hiyo utume ambao tunaufanya una flow kutoka kwa Baba alionayo Baba, ndio amekabidhiwa nani sasa? Mwana. Alionayo Mwana ndio amemkabidhi nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo the same mission, the same purpose, the same mind. Hakuna mchanganyiko. Ukiona mtu anasema nimechanganyikiwa, amechanganyikiwa yeye. Ukiona mtu anasema roho ya unabii ni kama inapingana, ujue ni yeye ndiye hajaelewa. Roho ya unabii haipingi Biblia, imetulia vizuri, ni uelewa wetu tu mdogo ndio unayumba. Na kwa mantiki hiyo basi, tunaweza sasa tukaventure toka hapa. Sasa tutaanza kuingia kwa Roho Mtakatifu ambayo ndiye lengo la mkutano huu, ili sasa tumfahamu baada ya kujua knowledge ya jumla na mipaka yake ambayo hatuna budi kuiangalia. Na wote waliomkataa Roho Mtakatifu hawajawahi kusimama, wamejichanganya sana. Wale mnaosoma Light Bearer, wale watangulizi wa kanisa hili, mchungaji mmoja alikula hela ya kanisa miaka ile ya wakina mama White, kanisa likamkemea akakasirika, kahamia Baptist, kaacha Sabato. Huko akachukua mke wa mtu, kanisa likamkemea nalo la huko likamfuta, akakimbia akaenda Methodist. Wakachukua, wakafuatilia historia yake, wakaona ana vipawa vingi, wakampa mfuko wa hela, akawa Yuda. Mwisho akafukuzwa kabisa. Mama White akaenda eneo hilo kufanya makambi. Wachungaji Wenzake wa Kisabato wa zamani wakaenda kumwalika, na huyu akaja kwenye mkutano, akaja kwenye mkutano, akaja kwenye mkutano, akawa msikivu na wito, kila wito ukitolewa yeye ajitoi. Siku ya Sabato baada ya mahubiri, Mama White akatoa wito, watu wanajitoa, yeye hakujitoa wala hakunyanyuka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Badala yake alianza kulia. Wachungaji wanamfuata, twende, analia, amekaa analia. Finally mkutano ukaisha, wachungaji wakaona wakapeleke kesi yake kwa nabii. Kwa hiyo wakaenda kwa mama wetu, akamwambia unamfahamu fulani? Anasema namfahamu, nimemuona kwenye mkutano hapa. Akasema sasa anashindwa hata kunyanyuka kuja mbele, amekaa tu analia. Akawatazama akasema hawezi kuja kwa sababu alimkufuru Roho Mtakatifu. Ukweli anauona kabisa, ila haikusalia nguvu ndani yake. Hakuna awezaye kuja kwangu isipokuwa ameletwa na Baba. Haikusalia nguvu. Nazungumza na wewe mlei mchungaji ambaye unavimelea na ulifikiri kwamba una knowledge nje ya Biblia, na wakati Biblia inauweka ukweli na inaeleza hata namna tutakavyobatiza na kila kitu, wewe unakuja na ya kwako. Nafasi ipo. Kwa kwenye mkutano huu kama ulikuwa na vichechecheche unaweza ukaviacha, lakini kama ulishatoka rejea tu, maana bado kuna nafasi. Ndio maana umepata nafasi ya kusikiliza kwa makini. Rejea, si muda mrefu nguvu zitakuishia kabisa, na utakuwa na chuki ya ndani kali. Inawezekana ukaambukiza watoto wako na mke wako na ndugu zako, wakakufuata kwa sababu ni kabila lao. Rejea, rejea, rejea. Hakuna kushoto, hakuna kulia. Kanisa hili lina utaratibu, lina mafundisho makuu ambayo limeyajenga kwa muda mrefu kwa kusoma maandiko, kwa uvuvio roho ya unabii. They are stable and concrete. Na Baba amemfunulia Mama White kwamba Biblia hii ilitoka katika mikono safi, chemichemi ya uhai, from eternal past, na kwamba Bwana ameilinda kama anavyolinda kanisa lake. Rudi mchana wa leo unasema nitajifunza Biblia kwa utaratibu mzuri ili nisiyumbe tena. Kuna vijitujitu vilikuwa vinaninyemelea, lakini nimegundua nahitaji kuwa stable kwenye maandiko. Simama kwa miguu yako miwili. I need to be stable in the way I read my Bible, in the way I preach the Bible, in the way I also understand the Bible, present it to the other people. I want to be precise. Nataka kuwa makini kuanzia sasa. Sitaki miemuko. Baba amesema nitamsikiliza Mwana, Mwana amesema nitamsikiliza Roho Mtakatifu. Ground ya kwanza hiyo. Roho ya unabii inasema katika Manuscript Release kitabu cha 14 ukurasa wa 216 aya 3, anasema ever since going to Burn Springs meeting in 1904, My work has been continuous and taxing. While there, I saw that which we shall have to meet in the future. The only way in which we can advance in our work is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The book that contains the will of God concerning us is in our hands. A blessed unity will be enjoyed by those who are indeed children of God. They will not by their words and acts lead anyone in doubt in regard to the distinct personality of God, or in regard to the sanctuary and its ministry. Tulia kanisani. Sikiliza. Tangu nilipokwenda katika mkutano wa Berlin Springs mwaka 1904, kama ulikuwa umezaliwa wakati naendelea kusoma utakuwa unakuja huku mbele. Mwaka 1904, kama ulikuwa hujazaliwa 1904 basi utulie kanisani. Naendelea. Anasema kazi yangu imekuwa ya kuendelea na kushughulisha. Nikiwa pale Berlin Spring niliona kile ambacho tutakabiliana nacho siku za usoni. Njia pekee ambayo tunaweza kusonga mbele katika kazi yetu ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kitabu kilicho na mapenzi ya Mungu kuhusu sisi kiko mikononi mwetu. Wale tu walio hasa, sikiliza, wale tu walio hasa, wale tu walio hasa, wale tu walio hasa watoto wa Mungu ndio watafaidika na umoja huu uliobarikiwa. Yaani wewe unaposema hakuna baba, hakuna mwana, Roho ya Nabii inasema ni umoja uliobarikiwa. The blessed unity. Na hapa mtanisamee, hapa sina haraka, napiga msumari inchi 6, 8 na 12, maana nyinyi wote hampaswi kupigwa misumari ya aina moja. Kuna watu walishahama kwenye maandiko, wanachunga mitaa, wana mashaka na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sikiliza, anasema ni wale tu, wale tu walio watoto wa Mungu, wale tu walio hasa. Neno hasa limetafsiriwa kutoka kwenye maneno yanayosema, anasema a blessed unity will be enjoyed by those who are indeed, indeed the children of God. Kwa hiyo ukimwona mtu ana mashaka, is not indeed the children of God. Yaani ukiona mashaka, yeye sio hasa mtoto wa Mungu. Wale hasa walio watoto wa Mungu, anasema ndio watafaidika na umoja uliobarikiwa. Kwa maneno au kwa matendo hawatamuongoza yoyote kuwa na mashaka juu ya utofauti wa nafsi ya Mungu. Hawa hawatawaongoza hao kuhusu hekalu na huduma zake. Mtakatifu wa Bwana, saa ya kufanya maamuzi binafsi ni sasa. Community decision sasa hivi haipo. Simameni mkiwa imara. Pelekeni mafundisho ya Biblia kama yanavyotafsiriwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Vurugu nyingi zilizo kanisani leo ni matokeo ya tafsiri potofu na kutotulia katika umoja wa kanisa. Hata mifumo ya kurekebishana na sisi kwa sisi iko kwenye Biblia, tumeiacha. Kwa hiyo mtu binafsi ajitakase, ajisafishe kwa Bwana. Na ndio maana mchana wa leo tumesimama ili Bwana athibitishe kujitakasa kwetu mbele zake. Hii ya kujitakasa haina madaraja. Ni yeyote ambaye katika nafsi yake anahisi kuna mgogoro na Mungu, we wa siri, we wa wazi, nenda ukajitakase kwake ili tuanze safari nyingine. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie. Baba, wakati kila kichwa kimeinamishwa na kila moyo unamiminwa mbele zake, sasa watu hawa wanajitoa wakfu kwa uwezo wako Kristo. Tafadhali sana, kwa kuwa sasa tuko katika viwanja vya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tukiwa na makusudi ya kuyatazama mafunuo ambayo yamefunuliwa kwetu, tafadhali ondoa kiburi, ondoa kujikweza, ondoa elimu isiyo na mashiko ya kiroho, ila tulete chini ya miguu yako kama Mariamu, tusaidie kuchagua fungu lililo bora. Mchana wa leo tutarudi mahali petu kupata chakula cha mchana, lakini endelea kusema nasi kwa sababu tumeanza safari sasa rasmi mpaka Jumamosi tutakuwa katika ule uwanja. Tafadhali tupatie unyenyekevu mkuu katika nafsi zetu ili tufaulu kufahamu yaliyofunuliwa kwa ajili ya ufalme na kwa ajili ya maisha yetu, maana tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.